Nikomee kusema asante, na nisema asante kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema anayetujalia uzima na afya, aliyetuweka hai hata leo, aliyetuwezesha kukutana leo, aliyetusafirisha umbali mrefu kuja hapa.
Wengine wametoka karibu na wengine wametoka mbali. Tunaamini kwa imani zetu
Ni kwa uwezo wake ndio maana tuko hapa. Tunamshukuru Mungu sana, na binafsi mimi mwenyewe namshukuru Mungu sana. Katika maisha yangu sikuwahi kuota wala kutafakari wala kubuni wala kudhani kwamba kuna siku nitaiona siku ya leo na haya nitakayoyaeleza baadaye. La pili, naomba niseme asante kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilishamshukuru mara nyingi, lakini sijawahi kumshukuru nikiwa nyumbani. Nimepata bahati ya kuja hapa leo, naomba kwa moyo wa dhati nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msaidia. Nataka niwaambieni wananchi wa Bukombe, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati ananiteua, aliyenipigia simu wa kwanza, kwa sababu ni kijana, ni ndugu yangu, huwa tunataniana, nilijua ananitania. Kwanza hakuniambia wala hakuniandaa, nilishangaa ninatamkwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Najiona mwenye bahati kupewa heshima kubwa hii, lakini nataka niwaambieni watu wa Bukombe, bahasha ya heshima Mheshimiwa Rais aliyotupa ndani yake imebeba wajibu, imebeba majukumu, imebeba madeni mengi ambayo amenipa ili tuweze kutekeleza yale ambayo anakusudia kuwatumikia Watanzania. Naomba mbele yenu watu wa Bukombe niahidi, na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie niifanye kazi hii kwa viwango alivyokusudia, nisimwangushe, isitokee siku moja akasikitika kuniteua, bali siku moja aniambie umefanya kazi yangu vizuri, na namwomba Mungu atusaidie kufikia malengo haya. Tatu, niwashukuru sana viongozi mbalimbali wa serikali na wa chama walioko Bukombe na walio kwenye mkoa huu wa Geita kwa malezi yao, kwa ushauri wao, kwa miongozo yao na kwa kunivumilia kwingi. Mimi kama binadamu nina kasoro nyingi na mapungufu mengi. Nimefika hapa kwa sababu wako watu wamenivumilia, wamenifundisha, wamenilea, wamenipa nafasi nyingine pale nilipokosea. Nilipowavunja moyo, waliniambia hadharani, umetuvunja moyo, umetukosea, tunakupa nafasi nyingine. Ninawashukuru sana viongozi wenzangu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya na viongozi wote wa chama kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya mashina kwa kunivumilia kwenu na mpaka tumeiona siku ya leo. Watu muhimu sana kwenye maisha yangu wengine, naomba niwashukuru sana walimu wote ambao katika maisha yangu nilipita mikononi mwao. Wakati nilikuwa sijui kukaa juu ya dawati, walinifundisha kukaa juu ya dawati. Wakati sikuwa na viatu, walinivumilia. Nilivyoshindwa kuumba herufi, walinipa wakati mwingine. Hatimaye nikafaulu. Naomba, najua wengine wako hai, wengine walishatangulia mbele ya haki. Itoshe kusema kwamba nawashukuru sana, natambua mchango wao kwenye maisha yangu, na namuomba Mungu yale mlionifundisha katika uhai wenu na katika utumishi wenu niweze kuyatekeleza sawasawa na kuwa wabalozi mzuri kwa watoto wengine wanaozaliwa kwenye nchi yetu. Naomba niwashukuru vile vile watu wema, watu wa Bukombe, watu wa kusema na kutenda, ambao mwaka 2015 nilivyokuja kwao nikawaomba wanichague kuwa mwakilishi wao. Kuna wakati kwa kawaida kama mwanadamu walikuwa na mashaka, na kuna walionitia moyo na kuniambia wacha tumjaribu. Ninawashukuru sana wananchi wa Bukombe, mmenipa heshima kubwa ya kuwa mwakilishi wenu. Kila jioni kabla sijalala huwa nawaombea, na huwa nawaombea sio kwamba natania, huwa nawaombea kwa sababu ninajua bila ninyi nisingefika hapa. Ninawashukuru sana, mmenipa heshima kubwa. Lakini nataka niwaambieni watu wa Bukombe, mimi kwenu Ninyi hamna deni kwangu, mlinipa kura mkanichagua. Mimi ndo nina madeni mengi, na mlivyokuja leo mmeongeza orodha ya madeni. Ninaogopa, moyo wangu unatetemeka, najiona mwenye deni kubwa, najiuliza nitalipaje madeni haya. Wema wenu, ukarimu wenu, uvumilivu wenu, mapenzi yenu kwangu, na muhimu sana ushauri mnaonipa kila wakati, ni madeni ambayo siwezi kuyalipa. Nawaomba watu wa Bukombe, kazi mlionipa ni kazi ambayo ni ushawishi serikalini, lakini ni kuwaunganisha wananchi. Kuna mahali nitawakosea, naomba mnivumilie, lakini ninyi naamini hamtanikosea. Inawezekana mkanikwaza, makwazo hayana budi kuja, nitayavumilia. Na kwa mtu yoyote atakayenikosea kwenu ninyi watu wa Bukombe, msamaha wake nilishauandika, hanidai chochote. Kazi nilionayo ni kufanya kazi mlionipa kwa uaminifu na kwa uadilifu, ili siku moja atakapotokea mtu mwingine anataka kugombea ubunge, msimzuie kugombea, mtupime kwa haki. Na mamangu Mama Chatanda na wengine, msiwazuie watu kugombea. Demokrasia hii acha. Mwanadamu ana kawaida ya kiburi, akijiona yuko peke yake anabadilisha mwondoko. Acha wawepo, wapitepite. Ukisikia wapo usiwachukie, lakini ujipange kupambana nao kwa kufanya kazi. Mimi mbunge wenu nataka niwaahidi wananchi wa Bukombe kwamba nitafanya kazi yenu ya ubunge kwa uaminifu mkubwa, na nitafanya kwa kila nguvu nitakayokuwa nayo kuhakikisha kwamba yale mnayokusudia yatokee kwa kiwango kikubwa. Kwa wananchi wote mliokuja, nawashukuru sana. Asanteni kwa mapokezi yenu. Nimeona toka Runzewe, toka tulivyopita na Mpalahala, watu wamejaa barabarani wananipungia mkono. Nimejiuliza mimi ni nani nistahili heshima hii? Najiona mwenye bahati, na bahati hii naiona ni deni. Nataka niwaombe tena na tena wananchi wote wa Bukombe, mapenzi mlionionyesha tena mbele ya wageni ambao hawajawahi kuja hapa, wameona nilivyopokewa vizuri nyumbani, na mimi mmenipa heshima kubwa. Nasimama kwenu kwa ujasiri, ninaona na jeshi kubwa nyuma yangu katika kuijenga Bukombe, lakini katika kusukuma mbele maendeleo ya watu wetu. Asanteni sana. Asanteni sana kwa mapokezi yenu. Vijana, wakina mama na wakina baba, asanteni sana. Naomba niwashukuru sana familia yangu, mke wangu, kwa ushirikiano ambao wameendelea kunipa katika utumishi huu. Nataka niwahakikishieni kwamba katika kazi ambayo tumepewa ya kuwatumikia wananchi, wananchi wakati wote watakuwa kipaumbele tuweze kutekeleza yale wanayokusudia. Naomba niwashukuru vile vile waheshimiwa wabunge wenzangu wa mkoa wa Geita. Ninaweza kutaja mmoja mmoja, lakini nataka niwaambieni, tukiwa bungeni wakati wa nyuma kidogo, mimi ndo nilikuwa mbunge mdogo kuliko wote. Baadaye Mungu akatusaidia pale Mbogwe wakatuletea mbunge mwingine mdogo. Kwa mimi kaka kidogo nimeanza kuhama kwenye udogo. Kwa hiyo tukiwa tumekaa kwenye kikao cha wabunge wa Geita, tukataka maji ya kunywa, tunawakutuma, anaitwa Maganga wa Mbogwe. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, mnikubali.